Wetu Yesu Kristo asifiwe. Naomba ufuatiliaji wa kipindi cha Morning Light toka hapa Gilgal. Niwakaribishe katika kipindi cha asubuhi ya leo ambacho Mungu wetu ametuandalia kutoka hapa Gilgal, na mimi ninamshukuru Mungu pamoja nanyi ambaye ametutunza sisi sote, yani mimi pamoja nanyi na kutupa kibali cha kuwepo katika siku nyingine ambayo yeye ameifanya. Ametutetea, ametulinda, ametupigania na ametuingiza katika kusudi ambalo Mungu amelifanya kwa ajili yetu. Mungu wetu ni mwema na ni mwaminifu. Mungu wetu anatupenda na anatujali. Alipo jambo jema alilonalo kama kusudi lake kwenye maisha yetu tena siku hii ya leo. Naomba twende pamoja katika maandiko haya ambayo yatatuongoza katika ujumbe wa siku ya leo. Na mimi hapa ni Askofu Eliabu Sentozi kutoka Gilgal. Naomba tuombe. Baba Mwenyezi, katika jina takatifu la Yesu, naomba nisogee katika kiti chako cha enzi mahali pako patakatifu sana. Nikushukuru kwa wema mkuu na uaminifu mkuu uliotutendea na unaoendelea kututendea. Niseme asante kwa namna ambavyo Bwana umwema na kusudi lako ni jema tena kwa maisha yetu. Nikukaribishe tena kusema nasi na kutuhudumia sawa na makusudi na mpango wako. Nasema asante na kubarikiwe ni mwema katika jina la Yesu, amen. Tusome katika Esta sura ya 8 mstari wa 3 mpaka mstari wa 8. Maandiko yanasema, tena Esta akasema na mfalme mara ya pili, akaanguka miguuni pake, akamsihi kwa machozi ayaondoe madhara ya Hamani Mwagagi na shauri alilowafanyia Wayahudi. Ndipo mfalme akamnyoshea Esta fimbo yake ya dhahabu. Basi Esta akaondoka akasimama mbele ya mfalme, akasema, mfalme akiona vema, nami nikiwa nimepata kibali machoni pake, na neno likionekana jema mbele ya mfalme, nami nikimpendeza machoni pake, iandikwe kuzitangua barua za Hamani bin Hamedatha Mwagagi alizotunga na kuziandika ili kuangamiza Wayahudi walioko katika majimbo yote ya mfalme. Kwa maana niwezeje kuyaona mabaya yatakayowajia watu wangu, au niwezeje kuyatazama maangamizo ya jamaa zangu? Mfalme Ahasuero akawaambia Malkia Esta na Mordekai Myahudi kusema, tazama, nimekwisha kumpa Esta nyumba yake Hamani, na yeye mwenyewe wamekwisha kumtundika juu ya mti, kwa sababu aliwatia mikono Wayahudi. Basi waandikieni Wayahudi pia vyovyote mpendavyo kwa jina la mfalme, mkatie muhuri kwa pete ya mfalme, kwa kuwa andiko lililoandikwa kwa jina la mfalme na kutiwa muhuri kwa pete ya mfalme hakuna awezaye kulitangua. Bwana wetu Yesu asifiwe. Biblia inasema habari ambazo tumefululiza kuzisikia za madhara aliyokuwa ameyakusudia Haman bin Hamedatha Mwagagi dhidi ya Wayahudi wote waliokaa ndani ya majimbo 127 ya mfalme Ahasuero, ambako mfalme Ahasuero alikuwa akiongoza dunia nzima ya wakati huo. Dunia, tunaposema dunia wakati huo, na maana dunia ambayo ilijulikana katika wakati huo ilikuwa chini ya dola ya mfalme Ahasuero, dunia iliyokuwa imestaarabika kwa kipindi hicho. Kwa hiyo mfalme Ahasuero alikuwa na dola kubwa sana, dola kubwa sana. Na Biblia inasema siku hiyo Esta, baada ya kumdhihirisha adui yake Hamani, na Hamani akatundikwa, aliendelea kuona madhara bado hayajaisha kwa sababu ya maandiko yaliyokuwa yamekwisha kuandikwa ya kuwahukumu Wayahudi na kuwapangia kufa. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima maandiko yale nayo yafutwe. Na kwa hiyo ujumbe nilionao leo ni ujumbe unasema kulifuta kusudi baya la adui au kulitangua kusudi baya la adui, kutangua kusudi baya, kutangua makusudi mabaya ya adui. Kutangua maana yake ni kuweka andiko ambalo linafuta andiko lingine. Kutangua ni jambo linawezekana kimaandishi zaidi au kitamko zaidi, kwa maana kwamba neno ili litanguliwe lazima kuwe na neno lingine limesemwa badala yake kwa nia ya kufuta lile, kuondoa mamlaka ya neno lililotangulia, linatamkwa neno lingine, au kuondoa nguvu ya andiko lililotangulia, linaandikwa andiko lingine. Lile la pili linakuwa limefuta lile la kwanza, au kauli ile ya pili inakuwa imefuta kauli ile ya kwanza. Lazima litoke tamko lenye mamlaka ya kufuta tamko lile la kwanza, na mamlaka tu ile ambayo ina nguvu kuliko ile iliyoweka lile la kwanza ndiyo inayoweza kutangua lile la kwanza, au vinginevyo mamlaka ile ile iliyoweka la kwanza ikiona si vema liendelee kusimama, ndiyo inayoweza kutangua lile la kwanza. Aliyeweka tamko mwenyewe akiona kumbe halikuwa linafaa, ndiye anaweza akaweka tamko lingine linalofuta lile la kwanza, au kama limewekwa na mtu mwingine, basi anayeweza kulitangua lazima awe yule mwenye mamlaka ya juu zaidi kuliko yule aliyekuwa ameweka ile tamko la kwanza au andiko lile la kwanza. Mtu mwenye mamlaka ya juu kuliko yule aliyeweka tamko lile la kwanza ndiye tu anaweza kufuta lile ambalo lilikuwa limewekwa, akawekwa lingine la pili ambalo sasa ndilo litaitwa linafanya kazi na ndilo litakalotambuliwa. Bwana wetu Yesu asifiwe. Kwa hiyo Esther alijua Haman bin Hamedatha wakati anaweka lile tamko aliandika kwa jina la mfalme na katia muhuri wa pete ya mfalme kwamba Wayahudi wote wauawe katika majimbo yote ya mfalme Ahasuero. Na kwa hiyo ili kwamba lile andiko liweze kufutwa, pamoja na kwamba Haman bin Hamedatha Mwagagi amekwisha kuuawa, lakini andiko halijafutwa, ni lazima nalo lifutwe. Ndicho Esther alichokwenda kuomba. Huo ni utaratibu tu wa kawaida na unazingatia nguvu ya sheria. Kwa hiyo akawa amesema iandikwe tamko lingine ambalo linafuta lile la marehemu Haman bin Hamedatha, liandikwe, na ili liwe na nguvu lazima liandikwe kwa jina la mfalme Ahasuero, na halafu litiwe muhuri kwa pete ya mfalme Ahasuero. Watu wote wakiona andiko ambalo limeandikwa kwa jina la mfalme Ahasuero na kutiwa muhuri wa mfalme Ahasuero, basi andiko hilo lina nguvu sasa kuliko lile la kwanza, na linatosha kutangua au kubatilisha au kufuta lile andiko la Haman bin Hamedatha, nalo ambalo lilikuwa na pete ya mfalme kama muhuri pamoja na jina la mfalme kama sahihi.
Bwana wetu Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo akatumia vigezo, akasema, nikiwa nimepata kibali machoni pako, jambo la kwanza, lakini pia ombi langu hili, neno hili nalolisema mbele ya mfalme, mfalme akiwa ameliona kuwa ni jema mbele yake, na mimi mwenyewe nikiwa nimempendeza mfalme. Kwa hiyo maneno haya ni vizuri kuyazingatia. Mfalme akiona vema. Pili, nikiwa nimepata kibali machoni pake. Tatu, neno ninalolisema likiwa ni jema mbele ya mfalme. Nne, na mimi mwenyewe nikiwa nimempendeza mfalme. Bwana wetu Yesu asifiwe. Kuna makusudi mengi adui ameyakusudia dhidi yetu siku kwa siku. Mengine ni ya zamani sana, yalikusudiwa tangu enzi za vizazi vya mababu zetu na mabibi zetu vilivyotangulia. Adui akawa kama ametuandikia mambo kadha wa kadha yaliyoko katika mpango mbaya na makusudi mabaya ya shetani yatupate, yakawa kama yamewekwa, yakawa kama yanaweza kutufuatilia, yana watendaji wanaoyazingatia katika ulimwengu wa roho, yani mapepo, yayafuatilie kuhakikisha kwamba yanayatenda. Siku kwa siku shetani anajaribu kupanga mpango au makusudi mabaya dhidi ya watu wa kanisa, dhidi ya watu wa Mungu, kwenye huduma zetu, kwenye makanisa yetu, kwenye kazi zetu, kwenye famili zetu na maeneo mbalimbali yapo yanapangwa. Lakini ujuzi wetu tulionao wa kumjua Mungu unatakiwa utusaidie kuyafuta pia, na njia ya kuyafuta ni mamlaka ya juu kuliko ile iliyoweka ule mpango mbaya. Nimesema kinachoweza kufuta ama ni yule aliyekuwa ameweka au mamlaka ya juu. Katika kesi ya kwetu sasa dhidi ya adui shetani na mipango yake na wajumbe wake na mapepo yake dhidi yetu, dhidi ya huduma zetu, dhidi ya maisha yetu, dhidi ya afya zetu, dhidi ya familia zetu, dhidi ya chochote kinachotuhusu, ni lazima tufute kwa mamlaka ya juu zaidi kuliko iliyoweka hayo. Na mamlaka ya juu Mungu amekwisha kutupatia. Amesema ya kwamba Yesu Kristo aliposulubiwa, alisulubiwa pamoja na sisi, tukafa pamoja naye na tukafufuka pamoja naye, na akatufanya hai pamoja naye. Alipokwisha kuifuta ile hati iliyokuwa imeandikwa, iliyokuwa na uadui kwetu, iliyokuwa ikituhukumu kwa hukumu zake, akaifuta, akaiondoa isiwepo tena, akaiweka, akaigongomea msalabani. Na zile enzi na mamlaka zilizokuwa zimefanya hivyo, akisha kuzifanya kuwa akisha kuzipokonya mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Kwa ile mamlaka ya juu zaidi iliyofuta hati ya mashtaka iliyotushtaki, iliyokuwa na uadui kwetu msalaba na kuigongomea msalabani, iliyopokonya mamlaka. Maandiko anasema mfalme Ahasuero akamvua Hamani bin Hamedatha ile pete ya mhuri wa mfalme, akamvika Mordekai. Kwa hiyo adui shetani na ulimwengu wake wote wa roho na majeshi yake yalivuliwa mamlaka na Bwana Yesu pale msalabani, na halafu Yesu kwa mamlaka ile ile aliyotumia na sisi akatuvika ile mamlaka, mamlaka yake ikawa juu yetu, na kwa hiyo twaweza katika jina lake, kama vyosema ziandikwe barua kwa jina la mfalme, twaweza katika jina lake Tangua. Mfalme akasema, sio mimi niandike, nendeni ninyi muandike wenyewe barua inayotangua. Ile barua mkiandika, mhakikishe ina jina langu na muhuri wangu. Mhakikishe tu ina jina langu na muhuri wangu, lakini kuandika ni ninyi wenyewe. Tena muandike kwa namna ile mtakavyoona vema, vile mtakavyoona vema kuwaandikia Wayahudi katika majimbo yote. Andikeni mtakavyoona vema, kwa jina langu na kwa muhuri wa pete yangu. Nendeni mwandike wenyewe, andikeni wenyewe mnavyoona vema. Kwa hiyo nikasema ufunguo upo kwenye maneno aliyosema Esther. Neno hili ninalosema likiwa limempendeza mfalme, na mimi nikiwa nimepata kibali kwa mfalme, na mimi mwenyewe nikiwa nimempendeza mfalme, na mfalme mwenyewe likiwa katika mapenzi yake. Kwa kuna mambo ambayo tunahitaji tu kuzingatia ili tuwe na nguvu ya kutangua kila alichopanga adui dhidi yetu. Kwanza tuwe katika mapenzi yake. Sisi wenyewe tuwe katika mapenzi yake, na hilo tunalotaka kufanya liwe mapenzi yake. Sisi tuwe na maisha yaliyopata kibali machoni pa Mungu, na namna yetu ya kuomba na neno letu liwe neno linalokubaliana na mapenzi ya Mungu, jema machoni pa Mungu. Tuwe na maisha ambayo sisi wenyewe tunampendeza Mungu. Hayo ndiyo yalikuwa vigezo kumpendeza mfalme, kuwa na maneno ambayo ni mema machoni pake, yani yanaendana na mapenzi ya Mungu. Tatu, yana mfalme mwenyewe, hayo ndiyo mapenzi yake kama tusema, na sisi maisha yetu yana kibali kwa Mungu. Kwa na kibali kwa Mungu, hakuna asiyeweza kuwa na kibali kwa Mungu akiwa ndani ya Yesu. Twaweza kukosa kibali kwa Mungu tukiwa tumeondoka ndani ya Yesu, lakini tukiwa ndani ya Yesu hakuna hata mmoja ambaye hawezi kuwa na kibali kwa Mungu. Narudia, hakuna anaweza kuwa hana kibali kwa Mungu akiwa ndani ya Yesu. Anaweza tu kujiondolea kibali kwa Mungu yeye akiondoka ndani ya Yesu. Kwa tukiwa ndani ya Yesu tuna kibali kwa Mungu. Na mfalme na Esther anasema, nikiwa nimepata kibali kwako na ikawa mimi mwenyewe ninakupendeza, kumpendeza sisi wenyewe tukiwa tunampendeza, neno na kusudi baya la adui halina nguvu juu yetu. Yeye anasema kwa vigezo hivyo. Bahati nzuri Esther alikuwa na vigezo vyote kwa mfalme Ahasuero, vyote vilivyotamkwa hapo alikuwa navyo kwa mfalme Ahasuero. Na sisi tuangalie kwamba tuna vigezo hivyo machoni pa Mungu wetu. Mfalme akasema, vyote ulivyosema unavyo, vigezo vyote ulivyosema unavyo, na kwa sababu unavyo, basi fanya unavyoona mwenyewe vema. Nendeni muandike mnavyoona vema, tena tumieni jina langu na muhuri wangu. Na Mungu amekwisha kutupa nafasi hiyo na fursa hiyo katika Yesu, kwa kitendo cha kumtoa Yesu akaja akapata ushindi aliopata msalabani, na sisi tukasulubiwa pamoja naye Yesu, tukafufuka kwa upya wa uzima pamoja naye, tukiishi katika kumpendeza, tukaishi maisha ya kibali na tukayaishi mapenzi yake. Twaweza kwa neno hilo hilo alisema, ombeni lolote mnalotaka nanyi mtatendewa. Tena akasema, nimewapa mamlaka, fanyeni mnavyotaka, ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Fanyeni mnavyotaka, kama ni pepo toweni, kama ni kuweka mikono juu ya wagonjwa fanyeni hivyo, kama ni kukanyaga Nguvu zote, kama ni kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za kutisha za yule mwovu, kanyageni. Nimekwisha kuwapa amri, mkiyafanya hayo kwa jina langu, mkiyafanya hayo kwa jina langu, mkiwa mmepakwa mafuta kwa Roho Mtakatifu, ambaye maandiko yanasema kwake tumetiwa muhuri. Kwa Roho Mtakatifu tumetiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Wakasema tukiwa tumepakwa mafuta katika Roho wake Mtakatifu na tukawa tunafanya hayo kwa jina lake au ndani ya jina lake, yote hayo tutayatenda, tunaweza kubatilisha. Akasema, sema unavyoona vema, andika mnavyotaka wenyewe. Nami nasema katika ujumbe wa asubuhi ya leo, fanya unavyoona mwenyewe. Kila unapoona kusudi la adui lilikuwa limesimama, fanya unavyoona mwenyewe, tamka unavyoona mwenyewe, batilisha unavyoona mwenyewe, futa kwa kadi unavyotaka mwenyewe, halafu mahali pake weka yale unataka mwenyewe. Yale unataka ndiyo yawe, weka tu kama unavyotaka. Yale unataka useme, sema kama unavyotaka. Yale unataka yawe kwenye maisha yako, sema unavyotaka. Unayotaka yawe kwenye huduma yako, sema unavyotaka. Batilisha, tangua, fanya uonavyo vema, fanya unavyotaka, maadamu muhuri unaowekwa ni muhuri wa mfalme, mfalme wa wafalme, Bwana wa Bwana. Jina unaloweka pale ni jina la mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, anaitwa Yesu Kristo. Mungu awabariki asubuhi ya leo. Baba, naomba niseme asante kwa sababu ya mamlaka kubwa hii ambayo umetupatia katika Yesu Kristo ya kuzikanyaga nyoka na nge na nguvu zote za kutisha na kuyabatilisha kwa jina lako mapenzi na makusudi mabaya yaliyokuwa yamewekwa na yule mwovu kinyume chetu na kinyume cha kazi yako tuifanyayo. Tunasema asante kwa sababu sasa ndivyo tufanyavyo. Nami katika mamlaka navunja kila pando na kila kusudi la shetani katika mamlaka ya jina la Yesu, juu ya kazi yako, juu ya kanisa lako na juu ya maisha yetu na maisha ya watu wa Mungu, katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, ninayabatilisha yasisimame tena mahali pake. Na panda uzima, na panda ushindi, na panda mema, na panda baraka, na panda kufanikiwa katika jina la Yesu, na panda kurejeshwa katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Amen.